Jumapili ya Mei 28, 2023 ni siku ambayo wananchi Yanga wanashuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwania ushindi au kuwania kombe la shirikisho. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia yao kufuzu fainali ya michuano ya CAF. Na leo hamasa zimekuwa nyingi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kila goli atanunua kwa shilingi milioni 20. Hiyo ni baada ya kufuzu hatua fainali. Lakini na wadau wengine wamejitokeza kumuunga mkono mama. Huyu hapa anaitwa Hussein Mwananzala, mchimbaji wa madini kutoka Geita ambaye amekuja Dar es Salaam. Yeye amesema ataungana na mama kwa kununua kila goli shilingi milioni 1.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Makubi Mwananyanzala, maarufu Mwananyanzala. Niko hapa Dar es Salaam. Nimekuja kupongeza timu yetu, kuisapoti kwa ajili ya kazi nzuri inayofanya. Tumekuja tuone kesho magoli watakaofunga ambayo hayatakuwa na idadi. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwa kazi nzuri anayoifanya. Sisi kama wanayanga, mimi ni mwanayanga kindakindaki, lakini mama kazi aliyoifanya ni nzuri na tutazidi kumpongeza kwa sababu kazi ya kusapoti ndege kupeleka Algeria wachezaji na kutoa kila goli milioni 20. Kwa hata wao wanayanga tunaombea tu wapige hata goli 10 ili wapate posho nzuri kutoka kwa mama. Lakini pamoja na hayo, hata mimi nimetembea na mama nilikuwa natoa kila goli 500,000. Lakini mama alivyotoa kila goli milioni 20 na mimi nimeongeza kila goli milioni 1. Kwa goli zote watakazofunga, kwa sababu mimi ni mpenzi wa Yanga kindakindaki, nitatoa milioni moja moja kila goli. Kitu kilichonisukuma hivyo kwa sababu kwanza tangia mama aanze kutoa ile hamasa milioni 5 na akaenda milioni 10, vijana niliona walivyozidi kuwa na nguvu za kucheza. Wamejitahidi sana mpaka tulikofikia katika timu za Tanzania haijawahi kufikia timu kucheza kwa mchezo inayocheza Yanga sasa hivi. Lakini kwa sababu mama ndio anaweza akawa sasa ndio amesababisha, kwa sababu vijana wanaingia mle wanawaza zile milioni, walianza kuwaza milioni 5 na mimi nikawa natoa 500,000 500, wakaingia wakawa wanawaza milioni 10 kila goli. Kwa hiyo sasa hivi wanawaza milioni 20 na lazima watazibeba tu, kwa sababu ushindi lazima utakuwa ni utaingia Tanzania, na sasa hivi tunawakilisha nchi, sio Yanga tena. Kwa hiyo ningewaomba
Watu wengi wamekuwa na shauku ya kuisupport Yanga kwa sababu kwanza inakuwa klabu ya kwanza kufika hatua kubwa ya michuano inayoandaliwa na CAF kwa mara ya kwanza toka miaka 30 kupita. Mara ya mwisho imefanya Simba 93 kufika fainali ya michuano ambayo inaandaliwa na CAF. Sasa hivi ni Yanga. Unadhani hamasa ya mama ya shilingi milioni 5, 10, 20 ndio imesaidia kwa kiwango hicho timu kufanya vizuri zaidi?
Inaweza ikawa imesababisha, kwa sababu unajua mtu unavyomwahidi kitu anaweza akawa na nguvu zaidi, anaingia na muli ya kwamba tunafunga goli lakini huku tunapata na posho. Tofauti na mtu anavyoenda hategemei posho yote, anaweza akaenda hata ana nguvu lakini mwili ukawa mnyonge.
Wewe unatamani Yanga ashinde goli ngapi kesho?
Apige kuanzia goli 5 zinatosha. Tunaenda na mtaji, si kule tunaenda kusawazisha tu, tunakuja na kombe. Na hata mimi
Algeria unaenda?
natamani naenda kwa sababu kulingana na Yanga ilivyo sasa hivi sio ya kuacha kwenda nayo. Na hata sasa hivi tu hata washabiki wa Simba tunawakaribisha kwa kesho wajae kwa wingi kwa kuishangilia Yanga, kwa sababu sasa hivi tunawakilisha nchi, sio Yanga tena. Na wao wakubali tu, wasio wapinzani wa kubishi.
Mchezaji gani unadhani kesho itaibeba Yanga?
Yule anafahamika Mayele tu. Namba 1. Vijana wote wako vizuri, lakini sasa kuna lazima kuwe na namba 1, hata ungelikuwa ni kwenye relay.
Lazima watu wateteme kesho.
Lazima tuteteme tu. Sisi tunasubiri kutetema, watafuata sasa vijana wengine wote wako imara, lakini kutetema lazima tuteteme, ndo Yanga itafurahi, nchi itasisima vizuri.
Kuna story kwamba baada ya fainali ya CAF Confederation Cup, fainali ya FA, huenda Mayele akaondoka Yanga. Umezisikia?
Mayele mimi hata kama bila kujua hata mawasiliano ya viongozi wa Yanga wataongeza mshahara, na Mayele Yanga anaipenda, hawezi kuondoka kwa sababu kikubwa tu Yanga sasa hivi ni tajiri. Kwa hiyo ataongeza mshahara tu. Tuna hela za kutosha sasa hivi, sio kama Simba. Simba sasa hivi hawana uwezo kwa ajili hata vijana, wanaajiri wazee wazee tu.